Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya nne, siku ya mkutano wetu, ni siku njema, na kwa wale ambao labda mara yao ya kwanza kushiriki nasi kwenye mkutano huu, lakini hata kwa ajili ya wale ambao walikuwepo lakini pengine wamesahau kichwa cha somo, tunasema ni kushughulikia vizuizi vya adui ambavyo vimezuia hatima yako au kesho yako. Kushughulikia vizuizi vya adui ambavyo vimeshikilia hatima yako au kesho yako ili usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepita mahali pengi, tumejifunza vitu vingi, lakini wacha leo pia tusogee kidogo. Lakini tunachotamani sisi, shetani apate kukuachia kesho yako, hiyo kesho ambayo imeshikilia, akuachie, asikushikilie tena, na wewe ukapate kuwa huru kwa utukufu wa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Leo tunasogea mbele kidogo kuona kitu kingine katika mwendelezo huo wa somo letu wa kuhakikisha shetani anarejesha alivyoviiba kwenye maisha yako. Hiyo kesho kwa iba shetani lazima irejeshe. Kila kitu alichokiiba lazima akirejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa Mungu aliyeko mahali hapa, ni kusisitiza tu, usiondoke hapa hadi tumekuombea. Usiondoke hadi tumekuombea. Kula neno, lakini pia usiondoke hadi tumekuombea, mtu wa Mungu. Ziko baraka za Mungu, uko uponyaji mahali hapa. Ukichukulia hali ya mazoea, anajichukulia mazoea, nafikiri Mungu wa mchezo mchezo. Mungu sio wa mchezo. Mungu hadhihakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hadhihakiwi. Mungu sio wa mchezo mchezo kama unavyofikiri. Mungu sio wa utani utani tu muda wote. Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanya vitu kwa viwango. Mungu wetu ni Mungu ambaye anajibu kwa wakati. Isipokuwa tukiona kama humwelewi, lazima ujitafakari. Kuna mahali hujatengeneza vitu vyako sawa sawa. Ndio maana unaona kama Mungu hayupo hivi, kama yupo, kama anajibu, kama hajibu. Unaona Mungu kama yuko upande upande, kumbe wewe ndiwe uko upande upande. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukiona Mungu ajibu, lazima utafakari kwanza njia zako. Yamkini njia zako ni njema machoni pako, oh, lakini mbele za Mungu hazifai. Mbele za Mungu njia ulizo nazo ni chukizo. Ndio maana unapopambana namna hii, mambo hayakai sawa sawa. Wewe unapopambana namna hii, unapambana kwa akili za kwako, unapambana kwa akili za kwako. Maana Yesu anasema iko njia ionekanayo safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni ubatili. Iko njia ionekanayo safi machoni pako, lakini kumbe ni ubatili mtupu. Kwa sababu hiyo usifikiri Mungu atakujibu, hawezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unamtumikia Mungu namna hii, unafikiri wewe ndio una haki. Bwana Yesu asifiwe. Unajipa ubavu, kumbe ni njema machoni pako mwenyewe. Yaani wewe unajua kuwa unamtumikia Mungu, lakini Mungu anakuona humtumikii yeye wala chochote. Nini? Kuna misingi ya kimungu ambayo anataka utembee nayo, lakini ndani yako haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu mchapie Yesu makofi mengi anayenielewa jioni ya leo. Okay. Tusome neno kidogo hapa, kile kitabu cha Kutoka. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 3. Sura ya 3 na mstari ule wa 7 na wa 8. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao. Nami nimesikia kilio chao mimi Mungu, kilio cha watu wangu wa Israeli walioko kule Misri. Kwa sababu hiyo Mungu anasema, kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe. Nami Mungu nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, ili niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi yayo maziwa na asali, Hata mahali pa Mkanani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhiti na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, iko habari njema jioni ya leo kwa ajili yako ambayo umesumbuka na mateso mengi. Iko habari njema kwa ajili yako ambayo unapitia changamoto nyingi, unapitia mateso mengi. Oh, jioni ya leo, oh, Mungu anamwambia Musa, nenda kawaambie watu wangu, nenda kawaambie watu wangu, nimewaona, nimewaona. Oh, nimesikia kilio chao, nimeyaona mateso yao, nimeona mahangaiko yao, nimeona changamoto wanazozipitia. Oh, nimeona, nimeona. Kwa sababu hiyo Mungu akamwambia Musa, nenda kawaambie watu wangu, nenda kawaambie watu wangu kwamba nimewaona, nami nimeshuka ili niwaokoe, nami nimeshuka ili niwaokoe kwenye hayo mateso wanayopitia, kwenye hizo changamoto wanazopitia. Oh, jioni ya leo Bwana ameona mateso yako. Oh, jioni ya leo Bwana ameziona changamoto zako. Oh, jioni ya leo Bwana amekuona hivyo ulivyo na madhaifu yako. Bwana amekuona, amekuona. Kwa sababu hiyo anasema, oh, nimeshuka ili nikuokoe. Niko hapa saa hii kwenye mkutano ili nikuokoe. Niko hapa kwenye mkutano ili nikuokoe. Anasema hivi, oh, nitawaokoa hapo, nitawatoa kwenye mikono ya watumwa, kwenye hiyo nchi ya Wamisri. Oh, nitawapandisha kwenye hiyo nchi ambayo hiyo nchi imejaa maziwa na asali. Oh, nitawapandisha, nitawapandisha, nitawapandisha. Oh, kwenye hiyo nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongeza makofi mengi anayenielewa. Sikiliza nikwambie, iko habari njema jioni ya leo. Bwana yuko hapa, anataka kupandisha oh, kwenye hiyo nchi yenye maziwa na asali. Bwana anataka kupandisha kwenye nchi yenye asali na maziwa jioni ya leo. Kazi yako moja tu, kumpa Mungu oh, moyo wako. Mpe Bwana maisha yako. Oh, mkubali Bwana awe mwokozi wa maisha yako. Oh, kisha kupokea ndani ya moyo wako namna hii. Oh, Yesu anakuja hapo, anasema mwanangu, umeteseka sana, nimeshuka sasa, ninakupandisha. Oh, ninakupeleka kwenye hiyo nchi yenye asali na maziwa. Oh, anakupeleka kwenye hiyo raha ya milele, anakupeleka kwenye hiyo raha ambayo kwa kweli usingeiona wasipokuwa na huo utakatifu. Oh, hiyo nchi wanaoijua ni watakatifu wa Bwana, ni watakatifu wa Bwana. Hiyo nchi ya maziwa na asali wanaoijua ni watakatifu wa Bwana. Oh, watakatifu wa Bwana wanadunda namna hii, wanasonga mbele. Ukitengeneza utakatifu ndani ya moyo wako, Yesu atakupeleka kwenye nchi ya maziwa na asali. Wanaonielewa hebu wachape makofi mengi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Oh, nchi ya maziwa ninaiona. Kuna mtu anaingia nchi ya asali na maziwa. Oh, jioni ya leo kuna mtu ninaona ataenda kuingia kwenye nchi ya asali na maziwa jioni ya leo. Hebu kama uko tayari kuingia kwenye hiyo nchi, piga makofi na vigelegele. Oh, walioko tayari kuingia kwenye nchi jioni ya leo, piga makofi na vigelegele, nisikie na shangwe nyingi ya kwamba tunaingia, tunaingia kwenye hiyo nchi iliyojaa maziwa na asali. Oh, huyo adui apende asipende, lazima achie. Tunaingia namna hii tena kwa kujidai, tena vifua mbele, tunaingia kwa kujidai tena vifua mbele kwenye hiyo nchi. Hawa wachawi walikutumikisha miaka mingi sana, walishikilia uchumi wako kwa muda mrefu, lakini leo Bwana ameshuka hapo akuokoe. Ameshuka kwenye hicho kiti ulichokaa, ameshuka hapo kwenye udongo uliokaa, ameshuka hapo chini ya mti ulipokaa, oh, kwenye hiyo benchi ulipokaa, Yesu ameshuka hapo, yuko hapo, anasubiri moyo wako, moyo wako umwambie, nimekubali ya kwamba uwe Bwana na Mwokozi, uwe Bwana na Mwokozi. Oh, anakunyanyua namna hii, anakupandisha kwenda kwenye hiyo nchi ya asali na maziwa. Hao waganga wako ulikuwa unawategemea, kuanzia leo utawaambia bye bye, bye bye. Hao waganga, oh, hao wachawi wanajaribu kupambana kurudisha moyo wako nyuma, wanajaribu kupambana kurudisha moyo wako nyuma, lakini Yesu ameshaingia hapo, uwezo hana tena. Oh, unapiga teke namna hii, unasonga mbele.
Oh, napiga teke, unasonga mbele kila napokung'ang'ania, kwa sababu wakati mwingine shetani ni king'ang'anizi, anasema oh, ananiponyokaje, ananiponyokaje, unaondokaje, unaendaje, wewe wangu, wewe wangu, wewe wangu. Ah, Yesu yuko hapo, hakuna cha yeye wewe wangu wala cha yeye wake. Oh, mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu. Oh, shetani piga teke namna hii, shetani piga teke. Oh, tunasonga mbele, tunaingia kwenye hiyo nchi ya asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Ikiwezekana sikia watu na shangwe wakilukaluka na vitambaa kwamba tunaingia nchi ya asali na maziwa jioni ya leo. Tunaingia nchi ya asali na maziwa jioni ya leo. Nisikie shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hatuko msibani. Unajua kuna watu wamekaa tuko msibani hapa. Hatuko msibani ndugu yangu. Tupo kwa Yesu. Tupo kwenye kisiwa cha uzima. Tupo kwenye kisiwa cha amani na furaha. Wadada tuko hapa. Wadada tuko hapa. Wadada tupo hatupo. Jeshi la wanawake lipo halipo. Hebu nisikie shangwe na vigelegele. Hebu nisikie shangwe na vigelegele. Oh, mama ndiyo jeshi la Bwana. Hebu nisikie makofi na vigelegele na shangwe za wamama hapa na wadada wakiungana pamoja, ya kwamba tunaingia kwenye nchi ya ahadi, tunaingia kwenye nchi ya asali na maziwa. Hebu wadada sijaona na wamama, bado sijaona wadada na wamama. Hebu shangilia namna hii, inua kitenge chako, inua kanga yako, mchapie Yesu makofi ya kwamba adui uliotishika leo naachia, leo naachia, leo naachia, tunasonga mbele. Oh, sijaona wadada na wamama, jeshi la wanawake sijaona. Hebu mchapie Yesu makofi mengi na vigelegele. Oh, ikiwezekana simama namna hii na kitambaa chako mpungie Yesu ya kwamba shetani bye bye, ya kwamba shetani bye bye. Hebu simama, bado sijaona watu wanaosimama wakimchapia Yesu makofi, wakimwambia shetani bye bye. Leo lazima aachie, lazima aachie. Hebu sema shetani achia, sema shetani achia, sema shetani achia, achia maisha yangu, achia na kesho yangu. Oh, achia, upende usipende, hiyo damu ya Yesu inaingia hapo. Sema achia, sema achia, sema mimi ninaingia kwenye nchi ya asali na maziwa jioni ya leo kwa damu ya Yesu. Hebu mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, unajua kuna watu hawaelewi. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu yuko hapa, anataka uingie kwenye nchi ya asali na maziwa. Sasa sharti la kuingia kwenye nchi ya asali na maziwa, lazima uwe umempa Yesu maisha yako, ya kwamba Yesu ni wewe tu. Sitategemea tena waganga kuanzia leo, sitategemea wanadamu kuanzia leo, na huo uchawi wangu ninaacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima umwambie Yesu. Sasa unajua wakati Musa anapewa agizo la kwenda kule Misri akawakomboe Waisraeli kwenye ile taifa. Sasa Musa anakuambia, sasa nikienda huko hivi kwanza naenda yani naenda kuambia nini? Naenda kwenye ile nchi ya magaidi kule wanatumikia miungu, yani kule wamejaa waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, huko nakonituma kwa Misri ni nchi iliyojaa waganga na wachawi, ni nchi iliyojaa waabudu miungu. Ninawezaje? Ninawezaje? Mungu akamwambia Musa, usiogope, mimi niko pamoja na wewe, mimi niko pamoja na wewe. Kwa hiyo Musa, nenda hapo, usiogope, niko pamoja na wewe. Musa, niko pamoja na wewe, usiogope. Akasema tena, sasa Mungu, ndiyo sawa, utakuwa pamoja nami, ninaenda, lakini nikifika kule wakiniuliza amenituma nani, huyo mtu jina lake nani, Akasema, oh, ukifika huko wakikuuliza hivyo, waambie aliyenituma mimi ni yuko ambaye niko, waambie ni niko ambaye niko, waambie mimi niko ambaye niko. Wewe waambie amenituma ambaye yuko na atakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi. Leo uganga uliko nao nataka uachilie. Leo uchawi uliokuwa nao nataka uachilie. Hivyo vibuyu vya kwako, oh, nataka vipasuke jioni ya leo. Hao wachawi wenzako watakapokuuliza, waambie Yesu leo kanikamata, waambie Yesu leo kaniita. Oh, yuko ambaye yuko, yuko ambaye yuko, yuko ambaye oh, hao wachawi walioshikilia ndoa yako naachia. Oh, akikuuliza nataka kwenda wapi? Oh, ninaenda kwa ambaye yuko, ambaye yuko. Oh, ninaenda kwa ambaye niko na atakaye kuwepo. Nipo, nipo, nipo. Ninaenda kwa atakaye kuwepo na ambaye aliyepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Musa alikuwa anajiuliza maswali mengi. Sasa nitaishije wakati haya mambo ndivyo yanavyoenda, nitawezaje? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hata jioni ya leo maisha yako unayoishi, utajiri ulio nao, wewe utajiri ulio nao, unategemea waganga na wachawi. Ile biashara yako inastawi kwa sababu ya waganga na wachawi unaowategemea. Lakini sikiliza, ni ya kitambo kidogo, na ninajua kabisa unatamani uokoke. Oh, jioni ya leo kubali kuokoka, na usijiulize maswali kwamba sasa kama nitaokoka hivi nitaviachaje? Oh, yuko ambaye yuko atakaye kusaidia kuacha, na wachawi wenzako hawatakufuatilia. Na kwa sababu hiyo Yesu akiingia watakuwa hawana uwezo wa kukukamata tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kubali kumpa Yesu maisha. Waambie biashara yako inabidi ilindwe na Yesu. Oh, isilindwe na mashetani, isilindwe na miungu, ilindwe na damu ya Yesu. Oh, kubali kumpa Yesu. Ukienda hapo mwambie ninaenda kwa ambaye yuko na atakaye kuwepo. Ninaenda kwa ambaye yuko na atakaye kuwepo. Nani huyo? Ni Mungu wetu aliye hai. Nani huyo? Ni Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi mengi sana. Mpe Yesu makofi mengi sana. Musa anaambiwa, ukiulizwa ni nani anayeniambia aliyenituma, waambie mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima shetani aachie maisha yako. Sikiliza nikwambie, unaweza kuwa hujanielewa. Nataka kusema hivi, kuna vichawi, kuna vizee vichawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vizee vichawi vinashikilia nguvu yako, usipende kanisa ama usije kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna vizee vipo kanisani pale, kwa kweli, oh, vinapambana namna hii kuhakikisha kwamba vinazuia hatima ya watu wengine kuja kanisani, na wewe baadaye ilipofika moyo wako ukavunjika, oh, ukaanza kuogopa kwenda kanisani. Kwa sababu pale kanisani kuna vizee kwa kweli, oh, vinavurugu mechi, vinavurugu mechi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vizee vipigwe visipigwe, vipigwe visipigwe. Oh, kuna vizee vipo kwenye kanisa vinasema sisi ndo wazee hapa kanisani, sisi ndo wazee hapa kanisani. Inafika wakati kuna watu wengine hawaendi kanisani kwa sababu ya hivyo vizee. Hivyo vizee vimekuwa kizuizi cha watu wengine kwenda kanisani. Hivyo vizee vipo kwenye baraza la wachawi wa mtaa. Oh, vipo kwenye baraza la wachawi wa mtaa. Vingine vipo kwenye baraza la wachawi wa kijiji, vinazuia watu wasiende kanisani, vinazuia watu. Oh, hivyo vichawi vya kijiji na mtaa vinavyofanya watu wavurugike akili, waogopa hadi kwenda kanisani. Oh, wapigwe wasipigwe, wapigwe wasipigwe. Hebu piga kelele, sema wapigwe. Piga kelele, sema wapigwe, wapigwe, wapigwe. Piga kelele tena, sijasikia kelele za watu wakisema wapigwe kwa jina la Yesu. Ndiyo, lazima wapigwe, lazima, lazima wapigwe. Kuna vizee vipo vinasema sisi hili kanisa tumeshikilia, tumeshikilia sisi hili kanisa la kwetu, hakuna kufurukuta mtu. Watu mtaani hawafurukuti, watu kanisani hawafurukuti, eti kisa kuna vizee.
Kuna vimama viko pale vizee, aisee, watu hawafurukuti, hawaendi kanisani. Akienda kanisani anaogopa, akimwona yule mzee, usingizi hautokuja, hautokuja. Oh, akiona kale ka mama, akiona kale ka baba, kachawi chawi kale, maana kanawatisha tisha. Oh, usingizi atalala, alala shida nini? Oh, cha kujiulia nini? Bora tu nisiende kanisani ili kuepusha mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kuna mwingine anapojitia nguvu ya kwamba hebu nimwombe Mungu kidogo. Oh, anapomwomba Mungu namna hii, akilala siku hiyo usingizi kwa kweli utakuwa mang'amung'amu, wa shetani anamuangia vibaya, wachawi anamuangia vibaya. Asiposali usingizi anapata, akisali tu tatizo, anasema oh, bora nisisali, ninalala vizuri, maana nikisali kwa kweli usingizi ni wa shida. Oh, wapigwe asipigwe, wapigwe asipigwe, piga kelele, sema wapigwe, piga kelele, sema wapigwe kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu ongezee Yesu makofi mengi namna hii, ongezee Yesu makofi mengi namna hii, ongezee Yesu makofi namna hii. Ndiyo, ndiyo, lazima wapigwe, lazima wapigwe. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vibaba, kuna vibaba na vimama viko hapa ise, vinaogopwa, vinaogopwa, yaani watu hawafurukuti. Bwana Yesu asifiwe. Sema wapigwe, sema wapigwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hivyo vimama, hivyo vibaba, vichawi hapa watu mtaani hawafurukuti. Kuna mitaa mingine watu wanaogopa kupita, eti kwa sababu ule mtaa ise kuna mzee akikuona tu aise ni hatari. Kuna mitaa mingine haipitiki. Oh, kuanzia leo utapita kwa damu ya Yesu, tena utapita ukiwa kifua mbele namna hii, kifua mbele. Oh, hakuna kuogopa. Oh, hakuna kuogopa kuja kanisani kuanzia leo, usiogope. Hivyo vizee vichawi vilikuwa vinakuvuruga akili za kwako, vinavuruga kesho yako. Oh, wapigwe wasipigwe? Hebu piga kwa jina la Yesu, piga, sema wapigwe, sema wapigwe kwa damu ya Yesu. Piga kelele za shangwe kwamba wamepigwa sasa. Piga kelele za shangwe, piga kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, kanisa haliendelei, kanisa haliendelei. Kuna vizee Bwana Yesu asifiwe. Kuna vizee, kanisa haliendelei. Uchumi wa kanisa mbovu, kanisa miaka yote vile vile, hawatu hawajitokezi, wakijitokeza kidogo akijaribu anapotelea. Kumbe kuna vizee vipo vimekaa kanisani kupinga hoja, yenyewe ni kupinga tu hoja, kila hoja ikiibuka yenyewe ni kupinga hoja. Wapigwe asipigwe, wapigwe asipigwe, wapigwe asipigwe, sema wapigwe. Yaani kuna vizee vimekaa kanisani, kazi yao ni kupinga hoja tu, sio vinginevyo. Mkipanga mipango, mkiwasilisha kwenye baraza la wazee, kazi yao ni kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kuanzia leo acha nikutangazie, oh, mipango ya kanisa hili haitazuiliwa na kachawi ka baba na kachawi ka mama na kachawi katoto na kachawi kazee. Oh, ninatangaza ya kwamba mipango ya kanisa, maendeleo ya kanisa hayatazuiliwa na kachawi na kila vichawi vinavyozuia huo uchumi wa kanisa, hayo maendeleo ya kanisa. Oh, tunapoingia agenda ya kujenga kanisa, kuna inatokezea inasema haiwezekani, wacha tujipange pange kidogo. Oh, unajua maisha yetu ni magumu gumu, unajua kilikwenda kilelode. Oh, wapigwe asipigwe, wapigwe asipigwe, piga kelele, sema wapigwe. Oh, kanisa lazima lijengwe, watu wa Mungu lazima watolee Mungu. Oh, kanisa lazima lijengwe, watu wa Mungu lazima watoe. Tutatoa chochote kinachopatikana, iwe maharage, iwe mbaazi, iwe mahindi, tutamtolea Mungu kwa ajili ya kujenga kanisa. Hivyo vizee ambavyo vilikuwa vinazuia, tena siku ya leo ninatangaza tunawapiga pigo la majipu. Oh, majipo juu ya hao wachawi, hiyo vichawi vibaba, vichawi vimama vilioshikilia maendeleo ya kanisa. Oh, kanisa lisisonge mbele. Sema tunapiga pigo la majipu, sema tunapiga pigo la majipu.
Wachawi ya hivyo vichawi vibaba, vichawi vimama, vichawi vitoto, vichawi wazee. Sema tunapiga pigo la majipu, pigo la majipu, pigo la majipu. Sijasikia bado, sema pigo la majipu, pigo la majipu. Hebu piga kelele, sema pigo la majipu. Haleluya, haleluya. Lazima waote majipu leo, leo waote majipu. Hawa wachawi waliokuwa wameshikilia uchumi wa kanisa, tunakaa mipango inavurugika, tunapanga mipango inavurugika, tunapanga mipango inavurugika. Oh, kuna vizee vipo, oh, kuna vimama vipo, kuna vibaba vipo, vipo kimbelembele tu, vinasema oh, tuko hapa, tuko hapa, sisi tunafanya kanisa lisonge mbele. Kumbe kazi yao vikirudi hapo vinapeleka taarifa kwenye kikao cha baraza la wachawi la mtaa kwamba leo tumewavuruga, leo wamepanga hivi. Oh, wapigwe wasipigwe? Sema pigwe, sema wapigwe, sema wapigwe. Lazima wapigwe, lazima wapigwe, lazima wapigwe. Hawana uwezo, sema hawana uwezo. Yesu yuko. Yesu anasema niko ambaye niko, niko ambaye niko. Hata kama wakifurukuta furukuta, akiinuka namna hiyo wanamwona mzee wa niko ambaye niko. Oh, anafurukuta penya kwa chini, wakiibuka namna hii wanamwona mzee wa niko ambaye niko. Hawawezi kufanya chochote. Itafika mahali wataacha wenyewe, watasema kwa kweli pale, oh, hatupawezi, pana moto mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi mengi sana. Mpe Yesu makofi mengi sana. Vizee vibaba na vizee vimama vichawi vya mtaa na kijiji vinavuruga uchumi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vichawi vya mtaa, yaani watu hawafurukuti kwa kweli, vimeshikilia watu hawahemi. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawahemi mtaani. Ukihema kidogo vinakuja vinakukanyaga namna hii. Ukihema kidogo vinakuja vinakukanyaga namna hii. Usiheme. Bwana Yesu asifiwe. Sema wapigwe, sema wapigwe. Yaani ukijitahidi ukajikongoja ukaanza, ukihema kidogo tu vinakuja vinakukanyaga namna hiyo. Sema we tulia, tulia, tulia. Unahema hema nini? Kuhema hapa hakuna kuhema. Oh, ghafla kama kuna mipango kulipanga ya biashara, ghafla unakuta wazo limekufa. Ulipanga wazo fulani ulitekeleze, lile wazo likafa. Kumbe ulipokuwa unajitahidi kuhema hema, vile vichawi vya mtaa vikasema, oh, nataka kwenda wapi? Tunakukanyaga, nyamaza, hakuna kwenda mbele. Oh, wapigwe asipigwe, wapigwe asipigwe. Oh, jioni ya leo nawatangazia pigo la majipu ya kufura, pigo la majipu ya kufura. Oh, wachawi wote walioshikilia maisha ya watu hawa, maisha ya kanisa ile, maisha ya Kristo hawa, maisha ya watu wa mtaa huo, maisha ya watu wa kijiji hiki, ninatangaza pigo la majipu ya kufura saa hii, pigo la majipu, pigo la majipu, pigo la majipu kwa damu ya Yesu. Oh, hawatafurukuta tena, hutowaona, hautowaona, hawatajitokeza kwa sababu majipu hayo hayatawatoka hadi wameacha uchawi wao, hayatawatoka hayo majipu hadi wameacha kuwavuruga vuruga, hadi wameacha kuhakikisha kwamba mtoboe. Hapo kisha leo kisha kwamba mnatoboa, mkifanya vitu vinasonga mbele, vinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chawi vimama na vibaba, sema vimama na vibaba, na kuna vingine vichawi vitoto. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Siku kadhaa zilizopita za mwanzo wa mkutano, vile vichawi vimama na vichawi vibaba vikaja kunijaribu, vikafikiri mimi mtoto wao, vikafikiri mimi mtoto wao. Bwana Yesu asifiwe.
Vikaja kunijaribu kunitesti, vikafikiri mtoto wao. Oh, niliponyosha kidole vikatawanyika, vikapotea na njia namna hii. Oh, vikatawanyika, vikapotea na njia. Ile vichawi vimama vikajifanya kama paka, vikajifanya kama nyao. Oh, nikavipiga namna hii, vikakimbia, vikapotea na njia. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza wachawi wa mtaa, wachawi wa kijiji, leo salama yao haipo kama hawataokoka. Leo salama yao haipo kama hawatajisalimisha kwa Yesu. Ninatangaza pigo la majipu ya kufula. Oh, pigo la majipu ya kufula. Oh, yuko ambaye yuko, yuko ambaye yuko. Pigo la majipu ya kufula. Sema wapigwe, sema wapigwe kwa damu ya Yesu. Lazima wapigwe, lazima wapigwe, na wataachia tu, wapende wasipende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza, kwaya za kanisa haziendelei. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya za kanisa haziendelei. Kwaya kila siku ni kuvurugana tu, vurugu mechi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna vichawi vimama vimekaa pale, kuna vichawi vibaba vimekaa pale, kazi yao ni kuvuruga kwaya, kwa sababu vinajua oh, Yesu anapatikana katika sifa. Oh, tukisifu katika roho na kweli, Yesu atashuka. Oh, kazi ya vile vichawi vibaba, vichawi vimama ni kuvuruga kwaya isiwe na maelewano, maana kwaya ikitikisika kidogo inapepesuka kule, kiasi cha kwamba kwaya zao zimesimamishwa kwenye mchanga. Oh, upepo ulipokuja ukaondoka na ile nyumba yao, ukaondoka na kwaya yao, ukaondoka na kanisa lao. Oh, ni kiasi cha kwamba nyumba yao wamejenga ndio, tuna kwaya ndio, lakini muhimili wa kwaya upo kwenye mchanga. Upepo ulipokuja kidogo ikapulizwa. Kumbe kuna vichawi vibaba na vichawi vimama vimekaa hapo kwenye hilo kanisa, vimekaa hapo inasema hao mchungaji wa pale Haruni tunamjua. Oh, ile mwenyekiti wa kwaya tunamjua. Oh, wacha tutengeneze madikodiko, wacha tutengeneze matunguli yetu, wacha tutengeneze. Oh, siku ya leo wapigwe majipu ya kufula, wapigwe majipu ya kufula, wapigwe wasipigwe, wapigwe wasipigwe. Sema piga kelele, sema wapigwe, piga kelele, sema wapigwe. Tunataka kwaya zilizo hai, tunataka kwaya ambazo zinapomsifu Mungu mapepo mtaa wa saba yanalipuka. Tunataka kwaya zinaposimama zinaimba, oh, wanamshuhudia Mungu ndani yao, utukufu wa Mungu unajifunua ndani yao. Sio kwaya mvurugano, sio kwaya malumbano, sio kwaya mgongano. Oh, kwaya zinasimama namna hii, zinasonga mbele, zinasonga mbele. Tukitangaza kwaya saa 8 ziko hapa. Oh, kwaya zetu zimeokoka. Sio tunakuwa na kwaya ambazo hazijaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kwaya zilizookoka. Sasa shida ni kwamba unakwenda kwenye kwaya nako kuna vichawi vibaba na vichawi vimama. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Sema wapigwe. Piga kelele, sema wapigwe. Sikiliza, kwaya ni matatizo, ni matatizo. Kumbe kuna vichawi kuna vichawi vipo. Wapigwe majipu wasipigwe? Lazima wapigwe majipu. Wanazuia kazi ya Mungu hapa. Watu tunajipambana kutafuta kazi ya kufanya kazi ya Mungu, tunajitutumua namna hii, tunajitutumua, tunabeba maspika namna hii, tunajitutumua, tunabeba maspika mazito. Kumbe kuna kamwamba kasema, pamoja na kubeba spika zenu, tunahakikisha nyumba yenu ipo kwenye mchanga. Tukipuliza ka upepo kidogo, mnavurugana namna hii, mnakaa kule. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Sema wapigwe. Piga kelele, sema wapigwe, sema wapigwe. Lazima wapigwe, waachie kwaya zetu. Tunataka kwaya zikisimama hapa, oh, zinaimba kutoka rohoni, zinabubujika kutoka ndani ya moyo, oh, zinabubujika. Oh, kwaya zikiimba hapa, mapepo mtaa wa saba yanapiga kelele, yanasema msiimbe. Oh, utapokazana kuimba namna hii, mashetani yanakimbia yenyewe. Nataka kwaya zikiimba kanisani pale, oh, wagonjwa wanapona. Nataka kwaya zikiimba kanisani, oh, mapepo yanakimbia. Nini? Kwa sababu Unaoshuka sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni watu ambao wametakasika mioyo yao, wanamsifu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nafikiri unafika wakati kwaya eti zinaimba kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu ya ibada haipo, hofu ya Mungu haipo. Cheki watu wanavyoingia kanisani na kutoka, utafikiri hapo kwenye genge la mpira la Simba na Yanga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mishemishe za watu kanisani, utulivu wa ibada haupo. Bishana namna hii, utafikiri upo kwenye genge la mpira la Simba na Yanga. Nidhamu ya ibada haipo, hofu ya Mungu haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hofu ya Mungu haipo kwenye kanisa, nidhamu ya ibada haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kanisa watu wanaomba, wako kwenye utulivu, lijitu linaingia ngua ngua ngua, tena vuga vuga, hamisha viti huku, halielewi kwamba hii ni ibada, wacha tutulie kwanza. Lakini saa ya kuandaa, sababu kuna saa ya kuandaa ibada na kuna saa ya watu kusali. Saa ya kuandaa hakuwepo, saa ibada imeanza, hiyo mvurugo kwenye ibada. Hayo ni mapepo yanavuruga ibada, haya yanavuruga watu uwepo ndani ya kanisa. Wapigwe wasipigwe, wapigwe wasipigwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, wape salamu zao, wape salamu zao hao wachawi, ya kwamba leo majipu yako ndani ya nyumba zao, leo majipu yako ndani ya watumishi wao, ndani ya wakuu wao, hao wakichawi, hawa mapepo, hawa majini, hawa waganga. Oh, tunatangaza pigo la majipu kwenye nyumba zao miungu, kwa nyumba zao wachawi, watumishi wao na wafanyakazi wao na watumwa wao wote. Tunatangaza pigo la majipu ya kufura. Wachawi wote walioshikilia mioyo ya watu hawa, tunatangaza pigo la majipu ya kufura kwa damu ya Yesu. Wapigwe wasipigwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko ambaye niko, niko ambaye niko. Wakikuuliza wewe ni nani, nani amekutuma, mwambie alinituma ni yuko ambaye yuko, yuko ambaye yuko. Oh, Mungu anajitambulisha kwamba niko ambaye niko, sitakufa, ninaishi milele na hata milele. Lakini wewe utakufa, mimi nitabaki. Niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe. Musa anaenda kuwatambulisha Mungu wake kule kwa Wamisri, kwa miungu ya Misri. Ile miungu ya Misri ikikuuliza, waambie niko ambaye niko, niko ambaye niko, na mimi Mungu niko pamoja na wewe Musa, usiogope, usiogope, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima mapepo yaachie, lazima wachawi waachie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, timu ya maombi imevurugika. Timu ya maombi, wana maombi mpo, mpo, wana maombi tupo. Timu ya maombi mvurugo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Timu ya maombi haieleweki, kumbe ni vichawi vibaba na vichawi vimama viko hapo, vichawi vile vya mtaa na vichawi vya kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Vichawi vya mtaa vinavuruga timu ya waombaji, vinasema wanaombaomba wapuzi kwa wanavuruga vuruga mambo yetu, ngoja sisi tuwatoke hapo tuwavuruge, tuwavuruge. Hiyo timu ya maombi vurugika namna hii, ghafla wakapoteza maelewano, wakajikuta kila mtu anaenda nakoenda. Oh, wakawapumbaza na kuwaambukiza chumvi za upako, mafuta ya upako. Akili zao wakaanza kutegemea mafuta ya upako. Oh, akili zao zikaambukizwa kuamini mafuta, kuamini maji ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao wachawi vibaba na wachawi mama wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Piga kelele, sema wapigwe. Piga kelele, sema wapigwe. Lazima wapigwe. Tunang'ang'ana na timu za maombi Hazisimami, hazisimami. Kila mwana maombi kuna mtaa wake, anapambana kivyake vyake. Hatuna aina ya maombi. Maombi, timu ya maombi lazima tukutane pamoja, tunakuwa na mikakati ya pamoja. Oh, sikiliza nikwambie, Yesu hahitaji visaidizi vya chumvi wala hahitaji visaidizi vya mafuta. Yesu anajitosheleza mwenyewe. Yesu anajitosheleza. Oh, Yesu anajitosheleza. Kama uko hapa, imani yako ipo kwenye mafuta, ipo kwenye chumvi, ipo kwenye huo upako wa miujiza. Oh, pigo kuanzia leo na wewe uache kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu hahitaji usaidizi wa kitu chochote. Yesu anajitosheleza. Akisimama hapa kila kitu kinakaa sawa, akisimama hapa kila kitu kinakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hao wachawi wanaoambukiza watu wetu ya maombi kuamini mafuta na upako. Oh, apigwe asipigwe, wapigwe asipigwe, piga kelele sema apigwe. Oh, ninatangaza kwamba timu yetu ya maombi haitoamini mafuta, haitoamini chumvi. Oh, wataliamini jina la Bwana, wataliamini jina la Yesu. Oh, wataiamini hiyo damu iliyomwagika pale msalabani. Oh, hiyo damu inanena mema. Oh, kama ni mgonjwa tunaachilia damu ya Yesu inanena mema. Oh, unaposonga mbele, changamoto zinapokuja, tunaachilia damu ya Yesu. Hiyo damu iliyonena iliyomwagika msalabani ni sadaka kubwa kuliko sadaka zote. Hizo sadaka za miungu yako hazifikii hiyo sadaka ya damu ya Yesu. Hizo za sadaka ulizotoa kwa waganga na wachawi, oh, haziwezi kufikia hiyo sadaka ya damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza pigo la majipu ya kufula kwa wachawi vibaba, wachawi vimama wanaovuruga timu yetu ya maombi. Wameambukiza mafuta ya upako, kumbe ni vipepo pepo vidogodogo vinavuruga vuruga, vinawaaminisha wa mafuta, vinawaaminisha chumvi. Yuko Yesu, yuko Yesu. Kama unataka kutumia maji, chota maji hapo, yatakase, mpe huyo mgonjwa. Haina haja ya kununua, haina haja ya kusafiri, haina haja ya kwenda mbali. Mafuta ya upako ama maji ya upako yale ya nyumbani kwako, oh, yatakase namna hii, yatakase namna hii. Ukishatakasa yabariki, ukishabariki, oh, na yachilia nguvu ndani yake. Kama ni mgonjwa, ukinywa namna hii unapona. Haina haja ya kusafiri kununua maji ya upako. Unasafiri kununua mashetani mengine na kuyaleta huko, unaenda kuyahamisha kule yalitulia, unayaleta hapa. Wapigwe wasipigwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni kuhamisha mapepo. Oh, Kitaita ilikuwa na mapepo. Oh, Wakristo Kitaita alikuwa na mapepo. Ila mlipoenda kufuata kule mtaa wa saba, tukaleta na mapepo mengine yasiyohusika, yakaleta na mengine yasiyohusika. Ninataka umwamini Yesu Kristo ya kwamba hahitaji usaidizi wowote. Yesu Kristo anajitosheleza. Wewe na imani ulio nayo yatakase maji. Oh, kunywa kwa damu Yesu unapona. Weka imani yako kwa Yesu. Yesu akae ndani ya moyo wako. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Mwamini Yesu wako, ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamka kufufuka kwa timu za maombi za mahali hapa, na wote wanaoshikilia mikono vikwazo, pigo la majipu ya kufura. Haya nayo majipu yasiwatoke hadi watakapoachilia watu wa timu yetu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wamewaambukiza timu zetu za maombi ugonjwa wa kuamini mafuta na chumvi. Au wachawi wamewaambukiza ugonjwa wa kuamini chumvi na mafuta. Wapigwe wasipigwe. Kuanzia leo msiamini mafuta, mwamini Yesu Kristo. Yesu akae ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yesu hahitaji usaidizi, hahitaji usaidizi. Tunataka kumaliza hapa na maliza muda mrefu, vitu vichache hapa vya kumalizia, tuingie kwenye maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. DJ mitambo.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Okay, ngoja nikwambie kitu jioni ya leo. Nikwambie kitu kidogo hapa, yamkini kitakusaidia. Wachawi, hebu sema wachawi. Sema wachawi wanatumia kitu kinaitwa nyota, jua na mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumia kukamata maisha ya watu, kuteka maisha ya watu kupitia nyota, jua na mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kile kitabu kwa haraka kidogo, kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14. Wakati tunakaribia kumaliza hapa, tuingie kwenye maombi kidogo hapa. Kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 16. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo nitakusaidia kufungua hapa kitu kimoja hapo. Na Mungu anasema hivi, Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbinguni ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili za majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itenge, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili, miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi hiki kipengele wanakitumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi hiki kipengele wanakitumia sana. Mchawi ili avuruge kesho yako. Kumbuka Mungu aliweka nuru na giza ili viwe dalili ya majira na siku na masaa. Kwa hiyo mchawi anapotaka kuvuruga kesho yako, anapotaka kuvuruga hatima yako, anashika majira, siku, iwe usiku na mchana, anakamata hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi anapotaka kuvuruga hatima yako, anavuruga siku ya mchana, anavuruga siku ya usiku, anavuruga nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakamata mchana wako, anakamata usiku wako, anakamata na nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakazana kuomba hapo, kumbe kilichokamatwa ni siku yako, kilichokamatwa ni mwezi wako, kilichokamatwa ni nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Mungu anasema na hiyo nuru kuwe na mwanga ambaye itakuwa nuru, iwatie watu nuru na hiyo mchana, ili watu wafanye kazi wafanikiwe. Hata kama wakati wa usiku bado kuwe kuna nuru ya Yesu ndani yao itakayoangazia maisha yao ili wasonge mbele namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nyota yao ndiyo mwangaza wa kufanikiwa kwao. Lakini adui akaja hapo akavuruga siku yako, akavuruga mwezi wako, akavuruga nyota yako, akavikamata. Unafurukuta namna hii, hautoboi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, nataka nikwambie kitu hichi. Kama wewe ni muombaji uko hapa, tunaita maombi ya pembe tatu. Hebu sema maombi ya pembe tatu. Maombi ya pembe tatu. Maombi ya pembe tatu. Tunaomba jua, nyota na mwezi. Unavikomboa, unavikomboa, unakomboa jua, unakomboa mwezi, unakomboa nyota. Bwana Yesu asifiwe. Unapokomboa nyota, kwani kwa sababu shetani anachokifanya anafunga siku yako ama mchana wako. Ona ile baraka ya usiku yako kupitia mwezi anafunga. Sikiliza, wachawi wanaenda na kalenda, wanaenda na msimu, wanaenda kwa tarehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kalenda inaitwa Gregorian kalenda, kuna kalenda inaitwa solar kalenda, kuna solar inaitwa lunar kalenda. Oh, wachawi wanazitumia Namna hii. Hiyo luna kalenda tunaita ni moon phase. Ni mwezi ambao wanatumia kalenda ya mwezi. Mwezi mwandamo kuna vitu vinaharibika. Oh, mwezi mwinuko kuna vitu vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miamba inaenda na kalenda. Mwezi unapoandama, kama sio mwombaji, kuna vitu vinavurugika. Ndiyo maana kuna wachawi mwezi unapoandama, kuna wachawi wanaisimama kufanya ibada zao ya kwamba huo mwezi wanazuia vitu vyote vya huko, wanaviinua vitu vyao vinatukuzwa. Sasa kama mwombaji usipojua, watavuruga vitu vyako. Unashangaa utobo, huu mwezi umekuwa mgumu, huu mwezi umekuwa mgumu. Kumbe wachawi wamecheza na muhula na mwezi wao, ulipoandama wanajua ndio baraka zinawajilia wenyewe, wakazuia namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwombaji uko hapa, ni muhimu sana kujua hiyo maombi ya pembe tatu. Maombi ya pembe tatu ni muhimu sana. Lazima utakase majira, siku, masaa, lazima utakase. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunatamani tupate muda wa kuomba hapa, sababu vitu ni vingi, lakini muda wetu hautoshi. Vitu ni vingi, lakini muda wetu hautoshi. Wacha nimalizie na kitu hiki tuje kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine vitu vyako haviendi, kumbe kuna kitu kinaitwa kiti. Hebu sema kiti, sema kiti. Ninaomba kwa kelele zipungue, ninaona sasa kelele zimezidi. Watoto, watoto naomba mnyamaze. Watoto naomba mnyamaze. Watoto naomba mnyamaze, mtulie. Naomba mnyamaze, mtulie, tuko kwenye kazi ya Bwana. Naomba watoto tunyamaze. Wazazi mkakaa na watoto, naomba mnyamazishe watoto, tumalizie hapa tupate muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mambo yako yanaharibika, kesho yako yanavurugika, kumbe kiti kimeibiwa. Hebu sema kiti, sema kiti. Kiti kimebeba utawala, kiti kimebeba mamlaka, kiti kina kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Kiti kina sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoa yako ile imevurugika, kumbe kiti cha ndoa yako shetani amekiiba. Na ndoa kuna kiti cha baba, kuna kiti cha mama, kuna kiti cha watoto, na kiti cha watoto kinashikiliwa na mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mzazi anapovuruga kiti cha kwenye ndoa, anapovuruga kiti cha baba, ghafla ndoa inavurugika. Anafuta kiti cha mama, ghafla ndoa inavurugika. Anafuta kiti cha mzaliwa wa kwanza, ghafla watoto wanakuwa hovyo hovyo, hawaeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kiti kimeibiwa. Hebu sema kiti, sema kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo changamoto unazopitia kumbe saa zingine ni kwa sababu kiti kimeibiwa. Sema kiti. Kiti cha kwenye kwaya kikaibiwa. Oh, kiti cha kwenye kwaya kikaibiwa, kwaya ikavurugika. Kiti cha kwenye maombi kikaibiwa. Oh, maombi yakavurugika. Kiti cha kanisa kikaibiwa. Oh, kanisa likapoteza mwelekeo. Oh, kiti cha ndoa kikavurugika, ndoa ikapoteza mwelekeo. Oh, ninasema na kiti, ninasema na kiti. Oh, kiti cha kwenye ofisi yako unapofanya kazi kikapoteza mwelekeo. Oh, kazi yako ikapoteza mwelekeo, ikayumbayumba namna hii. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kurejesha hicho kiti kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unapokaa mahali, kinachobeba mwelekeo wa maisha yako ni kiti, sio nafasi, kwa sababu nafasi ile nayo inasikiliza maelekezo ya kiti kinasema nini. Kwa hiyo yamkini kiti chako kinaweza kikashikiliwa na Mungu au na miungu. Kama kimeshikiliwa na miungu, basi utapokea maelekezo ya kimiungu kwenye kiti. Kama kimeshikiliwa na shetani, utapokea maelekezo ya kishetani. Kama kimeshikiliwa na Mungu, utapokea maelekezo ya kimungu kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi ya jioni ya leo nataka tukarejeshe kiti. Kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Haleluya.
Hakuna kama wewe Bwana. Yeah. Bila wewe ningekuwa wapi mimi?
Naomba tusogee wote huko, naomba tusogee kule wote, tusogee karibu hapa. Yesu yuko hapa yetu. Naomba kule mbali tusogee, tuko mbali. Naomba tusogee hapa tupokee baraka za Mungu.
Naomba tupokee baraka za Mungu, naomba tupokee baraka za Mungu. Wewe njoo tu, njoo tu mbele za Bwana. Sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Uko upako, uko ushindi hapa.
Ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Oh, sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe Baba, oh, kama sio wewe, kama sio wewe Yesu, Baba umejawa na neema, Jehova umejawa, eh Baba, inua mkono wako moja namna hiyo. Kama sio wewe, ningeitwa nani leo? Kama sio wewe, ningeitwa nani leo? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio
Oh, mwadhimishe Bwana kwa ajili yake.
wewe Baba,
Yesu inaonekana kwa Bwana.
kama sio
Oh, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa.
wewe Yesu,
Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa.
Jehova umejawa
Oh, mwabudu Bwana kwa ajili yako.
na neema, Jehova umejawa
Mwabudu Bwana kwa ajili yako. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana kwa ajili yako.
na neema. Kama si upendo wako, ningekuwa wapi mimi? Kama si msamaha wako, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio mwambie Bwana, kama sio huruma zako Yesu,
Oh, kuna wengine ni marehemu. Kuna wengine wamekufa Bwana.
kama sio wewe Yesu,
Kuna wengine ni wagonjwa Baba.
Jehova umejawa,
Ni wagonjwa. Oh, umejawa na rehema Bwana.
Baba, Jehova umejawa na rehema, na neema tele. Kama sio wewe Baba, kama sikupigwa kwako msalabani, ningelikuwa wapi? Baba umejawa,
Umejawa.
Jehova umejawa na rehema, na neema tele.
Amen, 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 amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Asante. Glory to God, glory to God. Glory to God, glory to God. Oh, we love you Jesus, we love you. Tunakupenda Yesu wetu. Tunakupenda. Tunakupenda kwa sababu haujatuacha yatima. Tuko hapa mbele zako. Tuhudumie Bwana. Watu wako wamekusanyika mbele zako wakihitaji msaada kutoka kwako. Hey Yesu, ninakuita. Watu wako wako hapa kwenye madhabahu yako. Mimi sina uwezo wa kuwahudumia, bali wewe Bwana ndio unao uwezo. Nami ninakuita Mungu, kutoka kwenye kiti chako cha enzi hapo mbinguni, shuka kama ulivyomwambia Musa aende kule Misri akawaokoa Israeli, ukawaambie nimeshuka niwaokoe. Ndivyo Mungu ninavyokuita hata jioni ya leo. Ninajua umeshuka uko hapa kwa ajili ya kuwaokoa watu wako, kwa ajili ya kumuokoa mama huyo, kwa ajili ya kumuokoa baba huyo, kwa ajili ya kumuokoa mama huyo, Wengine wamekuja mbele zako na sadaka za mali zao, wengine wamekuja mbele zako na sadaka za mazao yao, kuna wengine wamekuja mbele zako na sadaka za mioyo yao. Bwana, uketi mahali pa juu kwenye kiti cha enzi, maana umesema wewe ndiye unayetawala. Na vitu vyote unavitawala, na watu wote unawatawala. Ndiyo tunakuja kwako. Wasaidie watoto wako hawa, tusaidie Bwana, tumenyenyekea na kusogea katika madhabahu yako. Tunainua na mikono yetu, ninainua mikono yangu juu, ishara kusogea kwako ya kwamba Bwana, ingilia kati mateso ya watoto wako hawa, maumivu ya watoto wako hawa, kwa sababu umesema umeyaona nawe umekuja. Kwa jina la Yesu utusaidie, kwa damu yako ya msalaba utukomboe na kututakasa na kutuheshimisha na kutuingiza tena kwenye ile nchi ya ahadi, ile nchi ya asali, nchi ya maziwa. Na jioni ya leo Yesu, ninatamani tuingize wote kwenye hiyo nchi ya asali na maziwa, kwenye nchi ya asali na maziwa. Yesu Kristo, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Hallelujah, hallelujah. Oh, glory to God, glory to God. Kama una sadaka yako na ya bahasha, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu na sadaka yako. Ile mwenye maharage pia naona wewe yashike mkononi, yainue juu, yainue juu, yainue juu. Alafu ninaomba kile chombo kije hapa mbele, kile chombo cha sadaka kije hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninachotaka uelewe, unapomtolea sadaka unamtolea Mungu. Unapotoa sadaka yako unatoa kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hautoi kwa ajili ya mtumishi, hautoi kwa ajili ya mchungaji, hautoi kwa ajili ya Mkristo mwenzako.
Yes.
Unatoa kwa ajili ya Bwana, unatoa kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Bwana unayemtolea ndiye mwenye kukupa hiyo baraka na ukombozi na uponyaji na ushindi.
Amen.
Ndicho ninachotaka uelewe ndani ya moyo wako majira haya. Usifikiri unamtolea mtumishi, unatoa kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo sadaka yako, weka imani yako kwa Mungu wako, ataenda kukufungua sasa hivi. Hao wanakushikilia wapende wasipende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua sadaka yako juu. Inua sadaka yako juu. Inua sadaka yako juu.
Karabashaka.
Inua sadaka yako juu.
Ribo boshetelibo.
Mungu anamwambia Musa, nimeshuka niwaokoe sasa hivi.
Hallelujah.
Sasa hivi niko hapa niwaokoe, niwapandishe kwenye nchi ya asali na maziwa. Yesu yuko hapa ila kupandishe kwenye nchi ya asali na maziwa. Inua mkono wako juu. Na funika macho yako, funika macho yako. Usiogope, usiogope. Na maana yako. Hata kama una sadaka yoyote, umeshinda chochote cha kutoa kwa kutoka ndani ya moyo, umeshinda cha kutoa, wewe inua mkono wako wa kulia juu, inua mkono wako wa kulia juu. Kama huna sadaka yoyote, umeshinda cha kutoa, lakini kwa kweli unatamani kumtolea Mungu lakini umekosa cha kutoa, wewe inua mkono wako juu. Na wewe sadaka yako inua juu, inua juu, inua juu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo. Nimesikia neno lako la uzima, nimesikia neno lako la uponyaji, nimesikia neno lako la ushindi. Nami ee Bwana, niliposikia neno la ushindi nikasogea mbele zako, sikuja mikono mitupu, nikabeba na sadaka ya kuondoa kila dhambi, ya kuondoa kila vifungo, ya kuondoa kila mashtaka ya yule adui kwenye maisha yangu. Kwa sadaka hii ninatangaza ya kwamba mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu na nguvu za giza na hiyo miungu na chochote ambacho nimekiambatanisha kwenye bahasha hii, ambayo ni maombi yangu, ambayo ni dua yangu. Bwana, ninaomba unisikie. Bwana, ninaomba unisikie. Bwana, tazama moyo wangu nimeutoa jioni ya leo kama sadaka, kama sadaka. Nimekosa mali ya kukutolea, lakini nimeutoa moyo wangu. Bwana, nimeinua mkono wangu wa kuume, ni ishara ya kuomba nguvu.
Na baraka kutoka kwako, ya kwamba nisaidie ili nikapokee baraka, ili wakati mwingine Bwana niweze kukutolea, niweze kukutolea. Kwa sababu hiyo Bwana, ninaomba upokee sadaka ya moyo wangu, ninaomba upokee sadaka ya moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama Mungu ulivyomwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeyaona machozi yao, nimeona kilio chao, nimeyaona mateso na maumivu yao, ukashuka na kuwaokoa. Ee Mungu, kwa sadaka hii ninaomba unifute machozi. Kwa sadaka hii ninaomba usikie kilio changu, ukaniondolee na kila aina ya mateso kwenye maisha yangu, ukaniondolee na kila aina ya maumivu, kila aina ya uchungu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Okay, naomba sikiliza. Funika macho yako. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako hawa, wa kike na kiume, wa mama kwa watoto, wa baba kwa vijana. Wamesogea kwa unyenyekevu mkubwa mbele zako. Ninaendelea kukusihi Bwana, kama alivyomwambia Musa ya kwamba umesikia kilio cha watu wa Israeli walikuwa kule kwenye nchi ya utumwa, ukasema umeshuka ili waokoe. Nami ndivyo ninavyotangaza jioni ya leo ya kwamba Yesu, uwakomboe na kuwasaidia. Wakati mwingine viti vyao vimeibiwa, viti vyao vimeibiwa, lakini jioni ya leo kila kiti kilichoibiwa kwenye nafasi ambacho ndicho kilikuwa kinatoa mwelekeo wa maisha yake, ambacho kilikuwa kinatoa mwelekeo wa kazi yake, ambacho kinatoa mwelekeo wa uchumi wake, kilichoibiwa kikarejeshwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninarejesha kiti kilichoibiwa, ninarejesha hayo maelekezo na mwelekeo wa hicho kiti, hiyo mamlaka ya hicho kiti kilichoibiwa. Oh, hiyo mamlaka ya hicho kiti kilichoibiwa kwenye kanisa, kilichoibiwa kwenye kwaya, kilichoibiwa kwenye timu ya maombi, kilichoibiwa kwenye ndoa, kilichoibiwa kwenye biashara, kilichoibiwa kwenye kazi yako, hicho kiti kilichokuwa kinatoa mwelekeo, mafanikio na mamlaka, ninakirejesha ambacho adui shetani alikiiba. Kwa sadaka hii Bwana ninarejesha, kwa sadaka hii Bwana ninawapatanisha mbele zako. Haijalishi dhambi walizokuwa nazo mbele yako, kiacha kwamba hiyo dhambi ilikuwa kikwazo na kiacha kwamba Mungu kuweza kuwaona. Nami jioni ya leo nasimama kama kuhani wako nikiwapatanisha watoto wako hawa na dhambi zao, ya kwamba Bwana ukafute maovu yao, ukafute na dhambi zao. Oh, ninawapatanisha kwenye msalaba, ninawapatanisha kwenye hicho kiti cha rehema, ninawapatanisha kwenye hicho kiti cha rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Chapi Yesu makofi mengi sana. Ongeza makofi mengi kwa Yesu, ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Amen, amen, amen.
Wakati huo njoo utoe sadaka yako hapa mbele, nitakushika mkono wa pongezi na baraka. Alafu wakati huo mwimbaji anaenda kuimba nakupa mkono wa pongezi, mkono wa ushindi. Njoo utoe sadaka yako hapa mbele kwenye madhabahu. Na wewe ambaye huna sadaka, umetoa moyo wako kwa Bwana, njoo nikushike mkono wa ushindi na kufanikiwa. Nenda kafanikiwa Bwana. Mungu akubariki sana kwa kazi yako. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Nenda ukafunguliwe, nenda ukafanikiwe kwenye kazi yako, kwenye maisha yako. Nenda ukafanikiwe. Naomba kutoka pale ukae hapo. Ndio. Kama una sadaka njoo na nikushike mkono wa baraka. Njoo nikushike mkono wa baraka. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akakumbuka kazi ya mikono yako. Mungu akubariki sana. Mungu akumbuke kazi ya mikono yako. Mungu akubariki. Mungu akumbuke kazi ya mikono yako. Ndio, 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 ndio. Mungu akubariki. Mungu akumbuke kazi ya mikono yako. Mungu akubariki. Mungu akumbuke kazi ya mikono yako. Mungu akubariki.
Usiondoke, usiondoke, ibada haijaisha.
Mungu akumbuke kazi ya mikono yako.
Usiondoke, bado maombi yanaendelea.
Mungu akubariki. Mungu akumbuke kazi ya mikono yako.
Usiondoke, ukishatoa sadaka yako simama hapa mbele.
Mungu akubariki. Mungu akumbuke kazi ya mikono yako. Mungu akubariki.
Watu wa Mungu, msiondoke, ukishatoa sadaka rudi ulipokuwa umesimama.
Mungu akumbuke kazi ya mikono yako. Mungu akubariki. Mungu akumbuke kazi ya mikono yako. Mungu akubariki, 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 akumbuke kazi ya mikono yako. Mungu akubariki.
akumbuke kazi ya mikono yako. Mungu akubariki, akumbuke kazi ya mikono yako. Mungu akubariki, akumbuke kazi ya mikono yako. Mungu akubariki, akukumbuke. Mungu akubariki, akukumbuke. Mungu akubariki na kukukumbuka. Mungu akubariki na kukukumbuka. Mungu akubariki na kukukumbuka. Mungu akubariki na kukukumbuka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Mungu akukumbuke. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke kwa damu ya Agano Jipya, akukumbuke kwa damu ya Agano Jipya, akukumbuke na kukubariki, akukumbuke na kukubariki, na kukubariki, akukumbuke, akukumbuke. Mungu akukumbuke kuanzia leo. Oh, mashetani usiwatese watoto, mashetani usiwatese watoto. Oh, barikiwa, barikiwa, ulinzi wa damu ya Yesu. Uwe chini ulinzi wa damu ya Yesu, uwe chini ulinzi wa damu ya Yesu. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Ulinzi wa damu ya Yesu. Ulinzi wa damu ya Yesu, ulinzi wa damu ya Yesu. Mungu akubariki sana. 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 Mungu akubariki na kukukumbuka. Mungu akubariki na kukukumbuka maombi ya leo. Mungu akukumbuka na kukubariki maombi ya leo. Mungu akukumbuka na kukubariki maombi ya leo. Mungu akukumbuka na kukubariki. Mungu akakumbuka na kukubariki. Mungu akukumbuke na kukubariki. Mungu akukumbuka na kukubariki. Oh, Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Ninaomba utulivu kidogo. Bwana Yesu, ninapopata kuzipokea sadaka hizi, yamkini kuna sadaka nyingine hazijakamilika kwa kadri ya mioyo ya watu, lakini Mungu, nimepiga magoti ishara ya kwamba uwasamehe pale walipotoa kinyume na mapenzi yako, lakini Mungu ukapata kuwabariki kwa ajili ya wale wote waliotoa kwa ajili ya utukufu wako, waliokutolea kwa moyo, Bwana, kwa damu ya Yesu. Nami Mungu nakuita kutoka kwenye kiti chako cha enzi, kwa sababu umesema wewe ndiye unayetawala vitu vyote, ukapate kuwaongoza na kuwasaidia na kuwafungua vifungo vyote. Kwa sababu hiyo, kila aliyekuja na kutoa sadaka hii na wengine wametoa sadaka za mioyo yao, Mungu apate kuwakumbuka, ukapate kuwakumbuka. Kuna wanaopita kwenye machozi, wanaopitia kwenye maumivu, wanaopitia kwenye mateso makali, kuna wengine uchungu wa mioyo, kuna wengine changamoto ya ndoa, wengine changamoto ya kazi, wengine changamoto ya kilimo, wengine changamoto ya watoto. Bwana, kwa ajili ya kila changamoto nimepiga magoti, uwarehemu Bwana, uwasamehe Bwana, nami ninaziinua sadaka hizi Bwana, kapata kuzipokea na kuwabariki wote waliokutolea kwa sifa na utukufu wako. Kaendelee kuwakirimia mafuta mabichi, kaendelee kuwapa furaha yako kwenye kiti chako cha rehema, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi mengi, shangilia Yesu kwa makofi mengi, shangilia Yesu kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu amefanya, Mungu amekubariki. Nenda kafanikiwe, nenda kaishi kwa furaha na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kesho pia tutakuwa na bahasha tutazitoa kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo, lakini pia kwa ajili ya wote ambao wanahitaji kubarikiwa zaidi, wanahitaji kubarikiwa zaidi. Kesho pia tutakuwa na bahasha tutazitoa na utazirudisha Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hizo baraka za Mungu. Karibu waimbaji kuna maliza kuimba. Nikaribishe pia katekista kama kuna ratiba nyingine wakati mwimbaji anaendelea kuimba hapa.